Karibuni kwa channel yangu. Kwa majina naitwa Mugesha, I'm a fashion designer based in Mombasa, Kenya. Na leo nataka nionyeshe jinsi ambavyo tunaweza soma hii tape measure. Kama vile unavyoona, nimeenda nikanunua mpya. So tape measure inakuja different colors, si color peke yake kwanza. Alafu inakuja na iko numbered in inches. Hizi ambazo ni kubwa ni inches, alafu na huku kwingine ukigeuza ni centimeters. Na inakuja in 60 inches. Unaona hii ni number 1. Unaona 1. Tukifungua so mpaka 60. Tunafika mpaka 60, alafu ukigeuza huko centimeters yake ni 150 centimeters. Ngumu kuanzia hapa mpaka hapa, that is 1 inch. Hapa mpaka hapa, that is 2 inches. Hapa mpaka hapa 3 inches. Hapa mpaka hapa 4 inches. Kama tu vile nakwambia 1 2 3 4. Hapa mpaka hapa half an inch. Hapa mpaka hapa ndio inakuja 1 inch. Ukitoka hapo, ukitoa hii kitu, let me remove it. Alafu sasa unaanza, unaona here up to here, hii tunaisoma 0.25. Hapa mpaka hapa 0.45. Hapa mpaka hapa tunapata 0.5. Hiyo ni nusu ya 1 inch. Kutoka hapa mpaka hapa tunapata 0.75. Sawa? Kutoka hapa mpaka hapa ndo tunapata hiyo 1. Nirudie tena. Kutoka hapa mpaka hapa sasa, ikiwa na hii 1 sasa tunapata ni 1.25. So unaona hii 0.25 ni hapa mpaka hapa. Sasa ikiwa ina 1, tushamaliza hii 1, tukikuja hapa that is 1.25. Tukitoka hapa tukija hapa tunapata 1.5, yani moja na nusu. Sawa? Kutoka hapa mpaka hapa unachukua hii una add hiyo 0.25, unapata ngapi? Ni 1.75. Twende. Tukifika hapa tunapata ni 2. Ndio kama mmeelewa. Nianze tena. Hapa mpaka hapa 0.25. Hapa mpaka hapa hiyo ni 0.5. Hapo mpaka hapa 0.75. Haijafika 1 inch. Hapa mpaka hapa 1.25. Hapa mpaka hapa 1.5. Hapa mpaka hapa 1.75. Hapa mpaka hapa 2. Tunaendelea hivyo. Sasa ukipa hapa mpaka hapa hiyo ni 2.25. Hapa mpaka hapa 2.5. Naona inaeleweka sasa. Iko hivyo tu rahisi. Sawa. So hapa niko na mifano nimeweka ya waist. Sema huyu mtu ana waist ya 34. Sasa katika unajua tukifanya ku draft lazima tu divide by 4 measurements za mtu. Mfano mtu ana waist, mtu wa kwanza ana waist ya 4, tuna divide by 1 over 4. Na yani una divide by 4 unapata 8.5. Unakuja kwa tape measure yako una locate 8 iko hapa, 8 iko hapa. Sisi tumesema hapa paka hapa ni 0.25, hapa hapa ni 0.5. Sasa unachukua hii 8 unaongeza hii 0.5, inakuwa 8.5. Umemaliza. Inakuwa 8.5, ushamaliza. Wa pili ana waist ya 3. Ukidivide by 4 unapata 7.5. Unakuja hapa unahesabu unapata hapa. That is 7.5 kwa sababu ni nusu ya moja. Ikiwa ni nusu hii ni robo yake sijui hapa ndio unapata 7.25. Kwa hivyo hapa ni hapa. So tumeona hii waist divide by 4 unapata 5.25 ambayo ni wapi? Hapa. So ukiandika kwa measurements zako kama unachora, unachora hapa measurements. Kwa mfano upate measurement ambayo ni kama 5.3, sikutatize. Japo kwa 5. 5.7 ni 25, 5.3 wawezeka hapa. Sikutatize sana, waweza hapa. Ama weke tu 0.25. Sikutatize measurements zenye zinakaa hivyo. Where you just round off. So asanteni kwa kunisikiliza. Sorry. Alafu kuna hii pande ya centimeters. Mimi sana sana huwa napenda kutumia inches. Ukiona natumia centimeters, labda naitumia sana sana kutengeneza mikoba, bagi, nini, ndio kuna hizi measurements kidogo kidogo. But hii hata haina shida nyingi, kusoma kwake ni rahisi. Kama vile unavyoona, kuanzia hapa mpaka hapa ni 1, hapa mpaka hapa ni 2. Vile vile tumesoma inches, hii pia haiwezi sumbua.
Hapa mpaka hapa ni 3, ikiwa nusu yake kama hapa hivi, ikiwa nusu yake kama hii ni 2.5 centimeters, 3 centimeters, 3.5, 4 centimeters, 5, 5.5 centimeters, 6.5, 6 hivyo na kuendelea. Lakini kwa page yangu nitakuwa na sana sana nitakuwa natumia inches, kama natumia centimeters ni either natengeneza bag ama imenibidi nitumie centimeters. Thank you for watching guys. Kama umepata manufaa katika hii video, tafadhali share na mtu ambaye unajua ni beginner anahitaji mafunzo haya, usikuwe mchoyo. Thank you for watching. Bye.